A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza wajibu wetu wa kumshukuru yeye juu ya neema nyingi ambazo anaendelea kutuneemesha, zikiwemo neema ya huu uhai na afya na nguvu na wakati tukahudhuria hapa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika ardhi kwa lengo adhim la kukumbushana na kusomeshana na kufunuana macho yetu na masikio yetu na nyoyo zetu juu ya yale ambayo yamekuja kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kitabu hichi cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio mwongozo na dira inayotupeleka katika mafanikio ya maisha ya dunia na maisha ya akhera kwa kupata radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi atupe radhi yake na malipo mema, yawe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na tawfik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, katika darsa ya jana tuliendelea na tafsiri ya Suratul Buruj kwa kutafsiri aya ya 19 na 20, bali alladhina kafaru fi takdhib wallahu min waraihim muhit. Tukasema kwamba kwa mukhtasari, baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kututaka tuangalie zile dalili, na baada ya mtiririko wote wa sura tangu mwanzo mpaka tulipofika kwenye dalili ya Firaun na Thamud, kwa kuangalia, kwa kuthibitisha yale yote aliyotajia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutajia habari nyingine kutubainishia tabia ya kimaumbile ya wanadamu kwa wale waliochagua kundi la kukufuru. Akasema bali alladhina kafaru fi takdhib. Tukasema kwamba herufi ya bal inahesabika ni harfi atfi ya kuunganisha, kiunganishi, lakini inapofuatiwa na jina basi hii inakuwa ni atf, kiunganishi, inaunganisha, na inakuwa idhrab kwa maana ya kuacha jambo. Idhrab kwa maana mbili, imma idhrab intiqali au idhrab ibtali. Lakini ikija baada yake sentence kama ilivyokuja alladhina kafaru fi takdhib, basi hii inakuwa ni idhrab, lakini kwa maana ya ibtidai, kwa maana ni habari nyingine mpya. Tumetoka kwenye habari zilizopita, tunaletewa habari nyingine mpya, tumekwenda step nyingine mbele. Kwa hiyo inakuwa idhrabun ibtidai au atfun ibtidaiyun. Idhrabun ibtidai kwa maana ile ile ya intiqali, ya kutoka, sio ibtali. Haibatilishi yale ambayo yamesemwa nyuma, haibatilishi kwamba inna Allah inna batsha rabbika la shadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id, la, bali inaunganisha. Kwa kuitafsiri kwa Kiswahili utasema juu ya yote hayo yaliyopita. Bal tafsiri yake kwa Kiswahili kwa mujibu wa hapa, juu ya yote hayo yaliyopita, ya kwamba kutila ashabul ukhdud innal ladhina fatanu almu'minina wal mu'minat innal ladhina amanu inna batsha rabbika la shadid fa'alun lima yurid, na hadithi zote, hadithul junud Fir'auna wa Thamud. Alitakiwa mwanadamu tayari awe katika picha ya wazi kabisa kwamba kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala uwezo wake ni mkubwa, kama yote haya ameweza kuyafanya. Lakini juu ya yote hayo, bal alladhina kafaru fi takdhib, wale ambao wamechagua kuwepo katika kundi la kukufuru wanaishi katika kukadhibisha, fi takdhib. Na tukasema kwamba wafasiri wamesema alladhina kafaru sio tu wale wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wake walikuwa wakimkadhibisha kipindi hicho, Quraysh na watu wengine, wao wanaingia, lakini sio peke yao wanaokusudiwa.
Bali alladhina kafaru kwa maana yote ya kufru, ikiwa kufru almilla au kufru neema au kufru takdhib. Anayeamini kwamba yeye ni Muislamu anaamini hivyo, lakini anakwenda kinyume na mafunzo ya Kiislamu na ya dini na maelekezo ya Allah, naye pia anaingia katika kundi hili. Na ndio maana akasema fi takdhib, wamo ndani ya kukadhibisha kwa namna moja au nyingine katika zile namna ambazo tumezitaja jana. Kuna takdhib bilqalb, kwa moyo, yani ndani ya moyo wake hili jambo halikubali, hata kama atalifanya, lakini halikubali ndani ya moyo wake. Mimi nasali tu, lakini sidhani kama kuna hii. Inakuwa takdhib bilqalb, kwa moyo, au takdhib bilfi'l, anakadhibisha kwa vitendo vyake, kwa kule kuenda kinyume na yale maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaambiwa aache anafanya, kaambiwa afanye hafanyi, lakini anasema yeye ni Muislamu. Kwa hiyo naye yukadhibu biaf'alihi, anakadhibisha kwa vitendo vyake. Kwa hiyo itakuwa takdhib bil af'al au at-takdhib bil aqwal, kukadhibisha kwa maneno, kusema kwamba hamna hichi hakipo, hamna adhabu ya kaburi, hamna moto, likishakufa hapa ndo basi. Takdhibu bil aqwal. Kwa hiyo hawa alladhina kafaru kwa namna tofauti tofauti, kila mmoja kwa namna yake, wamo ndani ya duara pana la kukadhibisha. Ima ikiwa anakadhibisha kwa moyo, huyo ni kafiri, au anakadhibisha kwa vitendo, hali ya kuwa yeye anaamini kama kuna Allah, lakini atakuwa huyo ni mnafik, fasik na mingine, au akadhibisha kwa maneno. Kwa hiyo ima awe mtu ni mu'min, akubali, ayatendee kazi yote aliyoyaamini, aliyoamrishwa yote anayofanyia kazi, aliyokatazwa yote anayoacha, huyu atakuwa ni mu'min. Ndio wale innal ladhina amanu wa amilu salihat. Au anaamini kwa moyo wake kwamba kweli Allah yupo, katuamrisha, kaleta mitume yake, kaleta muongozo, lakini wakati mwingine anakwenda kinyume na miongozo ile ambayo aliletewa na Allah subhanahu wa ta'ala, akawa anadhihirisha jambo, lakini hali ya kuwa pengine ndani ya moyo wake au vitendo vyake viko tofauti, anafanya unafiki. Kwa hiyo naye pia atakuwa anaingia katika kundi hili. Bali alladhina kafaru fi takdhib, juu ya yote hayo yaliyosemwa tangu mwanzo wa sura Kutila ashabul ukhdud mpaka tumefika hapa Firauna wa Thamud, bado walioamua kukufuru wamechagua kuishi katika kukadhibisha, hawajataka kuchukua ibra na mafunzo na mazingatio, wakatoka katika ghafla yao na wakaingia katika kufuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wallahu min waraihim muhit, na Allah min waraihim. Jana tulisema kwamba wafasiri wametafsiri neno wara ima nyuma au mbele. Neno wara lina maana zote mbili, linawezekana nyuma au mbele. Waraihim muhit ikiwa kwa maana ya nyuma yao, basi Allah subhanahu wa ta'ala maana yake anawachunga, anawaona, anawaangalia, mambo yao yote wanayoyafanya yanaandikwa. In kullu nafsin lamma alaiha hafidh. Yupo Allah subhanahu wa ta'ala nyuma ya mambo anayoyafanya. Wanaua, wanadhulumu, wanachukua visio vya halali, wanafanya wanayoyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala anaraqib yote, anayaona, wala haghafiliki wala hapitwi na chochote. Ikiwa anajua yale yanayofanyika ndani ya shimo kabisa na mdudu chungu, vipi ashindwe kuyajua anayofanya mwanadamu juu ya ardhi yake? Yote hayo anayajua. Min waraihim muhit. Tukasema maana ya muhit ni kitu kinachozunguka kitu kwa kuzuia au kulinda. Fence ya nyumba inaitwa muhit, ambayo imeizunguka nyumba. Ukienda kulia ipo, ukienda kushoto ipo, ukienda mbele ipo, ukienda nyuma ipo. Kwa maana hana pa kukimbilia huyu mwanadamu. Ikiwa min waraihim kwa maana ya mbele yao, basi kwa maana ya jaza watakayoipata hao watu wanaofanya haya mambo, alladhina kafaru, wafanye, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawangojea kuwapa malipo yao wanayostahiki. Wallahu min waraihim muhit. Juu ya yote wanayoyafanya hayo, juu ya yote tuliyoelezea, lakini bado wanakadhibisha, lakini wakae wakijua kwamba na Allah yupo, anawaona kwa hali zote mbili, ikiwa nyuma yao, ikiwa mbele yao, inabaki kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni muhit, kawazunguka, hana mwanadamu Pa kukimbilia akasema hapa mimi sijaonekana, au hili labda Allah atakuwa kashalisahau, sitohesabiwa kwa hili. Hamna. Wallahu min waraihim muhit, wafanye watakayoyafanya alladhina kafaru, ikiwa kama watakuwa kama ashabul ukhdud, ikiwa kama watakuwa Thamud, ikiwa watakuwa kama Firaun, ikiwa kama watakuwa qaumu Lut, watakavyokuwa wajue wallahu min waraihim muhit. Kwa hiyo hizi ni habari mbili alizotuletea Allah subhanahu wa ta'ala baada ya habari zote zile, mtiririko wa adhabu, mtiririko yale matukio, mtiririko wa ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala kwa walioamini, na mtiririko wa maonyo kwa wale ambao wamekufuru, na sifa zake zote alizozitaja zile, bado watu watakuwa waliochagua kukufuru wataishi fi takdhib, katika kukadhibisha. Hapo tukafikia hapo katika darsa ya jana, fi takdhib. Kwa kuendelea ili kuunganisha kumaliza aya, kumaliza sura, takdhib imeachwa mutlaq, yani haikutajwa takdhib bi ayi shay'in. Takdhib ilitakikana ije baada yake kile ambacho kinakadhibishwa. Nini wanakikadhibisha? Yani ilikuwa bali alladhina kafaru fi takdhibi mathalan an-nabi, wanamkadhibisha mtume, au alladhina kafaru fi takdhibi ar-risala, ujumbe, au fi takdhibi Allah, kumkadhibisha Allah, au lazima kipatikane kitu ambacho kinakadhibishwa. Hakikutajwa bali alladhina kafaru fi takdhib, wamo katika kukadhibisha kwa namna moja au nyingine, kwa mujibu wa zile tulizozitaja. Wafasiri wanasema yote hayo, namna zote hizo, ima ikiwa takdhib bilqalb au takdhib bilfi'l au takdhib bilqaul, mwisho wa yote, hatua, kituo cha mwisho anachofika kukadhibisha ni huu mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Quran. Ni hii Quran ambayo Quran hii imekuja na maelezo yote na maelekezo yote kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika nyanja zote za maisha ya mwanadamu. Kwenye ndoa Qur'ani ipo, kwenye siasa Qur'ani ipo, kwenye maisha ya kijamii, hali za kijamii Qur'ani ipo, kwenye tabia Qur'ani ipo, kwenye maumbile ya mwanadamu Qur'ani ipo, kwenye maumbile ya ulimwengu Qur'ani ipo. Kila nyanja ambayo mwanadamu atakuwa inamgusa kwa namna moja au nyingine katika huu ulimwengu tunaoishi, basi Al-Qur'an Al-Karim imeweka miongozo na maelekezo katika nyanja zote hizo. Ikiwa sasa yule kama mifano tuliyoitoa jana, wanaokula riba, wanaozini, wanaodhulumu, wakawapeleki amana za watu, yote haya mambo yamezungumziwa katika Qur'an Al-Karim kwa ajili ya kupangilia jamii iliyokuwa nzuri, iliyotulia, yenye amani na kila kitu. Kwa hiyo nyanja zote hizo Al-Qur'an Al-Karim imegusa kwa namna moja au nyingine, ima kwa tafasil, kwa maelezo marefu, au kwa maelezo mafupi ambayo baadaye yamepewa maelezo, yamerefushwa na kufasilishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia hadithi zake. Kwa maana hiyo yote watakayoyafanya, mfano anakadhibisha kusema hamna Allah, Qur'an imekuja kwamba qul huwallahu ahad, sema Allah ni mmoja, lakini anasema wako watatu, sita, 10, kuna masanamu, kuna mawe, kuna moto. Maanake mwisho kakadhibisha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kukadhibisha kwake kumekuja baada ya kukumbushwa kwamba kuna Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hichi kitabu cha Qur'an al-Karim. Kwa hiyo anapokadhibisha maanake anaikadhibisha Qur'ani. Kaambiwa la taqrabu zina, akaikaribia. Kwa maana hiyo kakadhibisha hili ilikatazo ambalo limekuja ndani ya Qur'ani. Kaambiwa la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, yeye akafanya. Kufanya kwake manake kapinga kama azina sio fahishatan wa saa sabila. Kwa maana kafanya, kapinga amri hii, lakini mwisho wake kapinga Qur'an ambayo imeteremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usile riba, kala. Kwa hiyo kakadhibisha ujumbe uliokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni hii Al-Qur'an Al-Karim. Kwa hiyo mwisho wa takdhibu zote hizo, pointi kubwa ambayo asasi zote hizo zimetoka ni Qur'an Al-Karim, ambao ndio mwongozo huu tumeletewa sisi wanadamu Tuishi katika huu ulimwengu kwa mujibu aliyokuja katika hii Qur'an, kwa nyanja zote za maisha ambayo mwanadamu yanamgusa. Kwenye ndoa ifuatwe Qur'an, mambo ya talaka ifuatwe Qur'an, mambo ya amana ifuatwe Qur'ani, mambo ya madeni ifuatwe Qur'ani. Yote ambayo tukisoma kwa tadabbur tunayakuta mambo yote hayo, siasa, uchumi, sijui teknolojia, yote yamo ndani ya Qur'an al-Karim. Lakini nataka at-tadabbur. Kwa hiyo atakayekadhibisha, ambao hawa alladhina kafaru fi takdhib, hawa mwisho wao wote hawa wanaikadhibisha al-Qur'an al-Karim. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoifunga hii sura, kaifunga kwa amri, jambo jingine la mwisho kabisa ambayo ndio lahitimisha hii sura kwa kuyakusanya yote yaliyotajwa kuanzia mwanzo wa sura mpaka hapa tulipofika, wallahu min waraihim muhit. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya ya 21, bal huwa Qur'anun majid. Bal huwa Qur'anun majid. Bal hii tofauti na bal iliyopita katika aya ile ya 19, bal alladhina kafaru fi takdhib. Hii imefuatiwa na jina huwa, ism, dhamir, kifuatiwa na jina maana yake ni idrab, sio ibtida. Idrabun. Idrab hii aina yake intiqali au ibtali. Wafasiri wanasema hapa idrabun ibtaliyun, ya kubatilisha, sio ya kutoka kwenye maudhui moja kwenye maudhui nyingine, sio idrabun intiqaliyun, bali idrabun ibtaliyun. Nini imebatilisha? Imebatilisha takdhibihim bilquran, kukadhibisha kwao Quran. Narejea tena, bal huwa Quranun majid. Bal hii ni tofauti na bal iliyopita, bal alladhina kafaru fi takdhib. Bal alladhina kafaru fi takdhib, bal ile ni bal ibtidai, idrabun ibtidai, kwa maana intiqaliyun, ibtidai intiqali, maudhui nyingine kutoka kwenye maudhui iliyopita tunaingia kwenye maudhui nyingine. Juu ya yote hayo kwamba hawa watu katika kukadhibisha, lakini bal hii ni bal idrabun ibtaliyun, kubatilisha. Nini kimebatilishwa? Imebatilishwa takdhibihim bilquran, kule kuikadhibisha kwao Quran. Walisema kwamba Quran kalamun muftara, ni maneno tu yaliyotungwa tungwa. Wengine wakasema qaulu shair, wengine wakasema sihrun, uchawi, wengine wamesema kahin, qaulu kahin, maneno ya makuhani, waganga. Kwa hiyo sio maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wameipa Qur'an hii kasoro, kukadhibisha kwao, kukataa kule kwamba hili sio la haki, hili hamna, hili silo. Wao wameikadhibisha Qur'ani kwa kuipa kasoro. Kuipa kasoro kivipi? Wakainasibisha katika sifa nyingine zilizokuwa sio sifa zake. Wakasema haya ni maneno ya kutungwa, kalamun muftara, yametungwa tu. Wakapewa challenge kwamba leteni mingine muftarayatin, kama yalikuwa haya muftara, basi leteni mingine muftarayat. Wakashindwa. Wakasema qaulu shair, haya ni maneno ya mshairi tu, ushairi, leteni basi maneno kama hayo, aya moja tu. Wakashindwa. Wakasema qaulu kahin, haya ni makuhani tu hawa, maneno ya waganga waganga siofahamika, kama vile anavyokwenda watu kwa waganga, akakuwepo yule mmoja sijui anasema anaita mkubwa, sijui anamuita kiti, alafu yuko mwingine anafasiri. Kwa hiyo Qur'an ni sawa na maneno ya huyu anayefasiriwa huyu, kwamba sote hatuyafahamu mpaka yuko mutarjim anayefasiri. Kwa hiyo na Qur'an ni hivyo, vina maneno tu yasiyofahamika, kaulu kahin, mara anatuambia sijui janna, mara nar, mara sijui hayafahamiki. Kwa wakaitia kasoro Qur'an, wakaikadhibisha kwa namna hiyo. Kwa hiyo wakaamua amri zake hawazifuati, makatazo yake hawayawachi, yaliyokuja katika Qur'an wakasema ni uongo, tuletee ayat zinaletwa wanasema sizo. Sasa hapa inakuja ibtalun li takdhibihim, kubatilisha kule kukadhibisha kwao. Kwa hiyo hii bal hapa Inatafsirika kwa maana ya lakini, tofauti na ile bali ya kwanza inatafsirika kwa maana juu ya yote yaliyopita. Hii bal hii inatafsirika kwa maana ya lakini. Sijui imefahamika? Bal hizi ni mbili tofauti. Bali ya kwanza kwa maana juu ya yote hayo tuliyosema na kuhadithia na kuyaleta na kuonesheni, bado alladhina kafaru fi takdhib. Hii bal huwa Qur'anun majid kwa maana lakini hii bal huwa, lakini hiyo bal huwa Qur'anun majid, lakini hiyo ni Qur'ani iliyotukuka, iliyokamilika. Kwa hiyo ni ibtalun li takdhibihim. Nyie semeni kwamba kaulu kahin, semeni kwamba haya ni ushairi, musiyafuate, tieni kasoro, fanyeni mnavyotaka, lakini hiyo ni Qur'an Majid. Majid kwa maana alkamil fi awsafihi, almuntaha fi kamalihi na rifatihi wa sharafihi, sifa zote za almajd, za ukamilifu na utukufu. Alquran, bal huwa Quranun majid. Kwa hiyo neno bal hapo kwa maana ya lakini, kwa maana yote hayo mtakayosema, lakini hayo sio, kitakachokuwa ndio ni hichi. Bal huwa Quranun majid, lakini hii au hiyo ni Quran iliyotukufu, iliyokamilika. Semeni ushairi, semeni nini, lakini mkae mkijua kwamba hii ni Quran Karim. Kwa hiyo hii sentence imekuja kubatilisha, au hii neno bal imebatilisha yale yote ambayo yanaingia katika duara la takdhib yote. Bal kama mtu anafanya takdhib alfi'li au takdhib alqawli au takdhib alqalbi, lakini akae akijua kwamba hiyo Alquran Alkarim. Umeambiwa kuna moto, kuna pepo, ima moyo wako unakubali au unakataa, matendo yako yanakubali au yanakataa, kauli zako zinakubali au zinakataa, lakini hiyo Quran Almajid. Kwa hiyo hii bal ni idrabun ibtaliyun, ya kubatilisha takdhib. Huwa ni dhamir. Dhamir hii tumesema katika darsa zilizopita, mara nyingi inakuja litakhsis, kwa sababu ilikuwa inawezekana kusema kikawaida bal alquranu majidun, bal alquranu majidun, inawezekana bila huwa, lakini huwa imekuja kuweka takhsis. Takhsis kwa maana ya kuifanya kuwa khas, na takhsis tulisema wakati mwingine inakuja lirad, kurudisha yale itikadi mbovu mbovu, kurudi au kujibu mapigo, au inakuja litakid wa tarsikh, kutilia mkazo na kuithibitisha. Sasa hapa zote mbili za wafasiri wanasema zinawezekana kwa itibarat tofauti. Ikiwa anaisoma hii aya ni katika hao alladhina kafaru, basi hii aya hii huwa litakhsis, kwa ajili ya kumrudishia mapigo hii Qur'an, na sio nyingine yoyote, sio katiba, sio kitabu gani sijui, sio kitabu gani, sio kitabu gani, hamna sijui waraka sijui wa nini. Huwa hii Qur'an hii pekee isiyokuwa hiyo. Ikiwa anayesoma hii anayeambiwa hii ni katika mukadhibin, basi yeye anarudishiwa mapigo, kwa hiyo itakuwa lirad ala almukadhibin. Lakini ikiwa anayesoma hii ni katika sisi tunaoamini, basi hii inakuja litakid wa tarsikh, kuzidi kututhibitisha sisi kwamba hakuna chingine chochote ambacho tunaweza tukakifuata isipokuwa Al-Quran Al-Karim. Bal huwa, lakini hiyo pekee litakhsis. Kama wanavyo vitabu vyao vingine wanavifuata, basi wajue huwa hii Qur'ani pekee, visivyokuwa hivyo litakhsis liraddi ala almukadhibin. Ikiwa ni sisi tunaoamini, basi litathbit watarsikh, tunazidi kuthibitishwa kwamba yote tunayoyataka yamo katika hichi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hicho ndicho cha kukamata. Bal huwa, Kwa hiyo huwa ni dhamir imekuja litakhsis, ambayo kuweko kwake hapo kumeleta maana nyingine, ukiiondoa haitoleta maana hiyo. Bal huwa Qur'anun majid. Qur'anun kilugha ni kitu ambacho kimeandikwa au kimehifadhiwa kisha kikawa kinasomwa. Yani kilugha tunazungumzia, hatuzungumzii kisheria. Kilugha, lugha ya Kiarabu, Qur'anun ni kitu ambacho neno linatokana na neno qiraa, kusoma, reading. Chochote ambacho kitakuwa kimeandikwa au kimehifadhiwa katika akili kisha kikawa kinasomwa baadaye, yani kimeandikwa labda juzi au wiki iliyopita au miaka iliyopita, halafu nikaja nikakaa nikakisoma, magazeti yaliyopita, makala yaliyopita, halafu nikasoma, kilugha kile inaitwa Qur'an, kile tunachokisoma. Au nikawa nimekihifadhi tu kitu miaka miwili mitatu, miezi, wiki, nikawa nakipitia na kisoma kama kilivyo, kile kitu kinaitwa Qur'an. Kwa maana hiyo Qur'anun kilugha ni maandiko ambayo ima yameandikwa au yamehifadhiwa, lakini maandiko haya yakawa yanasomwa kila wakati, ya ala wazni fu'lan, kwa maana kuwa kuna kathra ndani yake, kuna wingi, kila wakati yanakaririwa, yanasomwa, huyu kasoma, yule kasoma, leo imesomwa, kesho akasomwa, kesho kutwa, baada ya wiki, baada hivyo yani. Kwa hiyo neno Qur'anun kilugha ni maandiko yaliyoandikwa au yaliyohifadhiwa kisha akawa na tabia ya kusomwa, Qur'an. Lakini kisheria inajulikana wazi kwamba Al-Qur'an kalamullahi al-munazzal, ni maneno ya Allah yaliyoteremshwa ala nabihi sallallahu alayhi wasallam, almutaabadu biqiraatihi, ambayo ukisoma kwake, kuyasoma kwake ni ibada, mu'jizatun fi tarkibihi, ni muujiza katika muundo wake, na maneno mengi ambayo yanafuatia baada yake. Kwa hiyo yana definition maalum katika lugha. Bal huwa Qur'anun majid. Hapa ukiliangalia limekuja nakira. Nakira kwa maana halina alif na lam, tofauti na tunavyosema Al-Qur'an Al-Karim. Limekuja nakira kwa maana bila ya alif na lam. Wafasiri wanasema kuja kwake huko ndiko kumezidisha upana wa tafsiri na maana ya neno Qur'an. Ikiwa hao makafiri wao hawaamini kwamba hii Qur'an, wanaamini ni maandiko tu, basi wataitafsiri kwamba haya ni maandiko. Sijafahamika? Hili neno Qur'anun katika hii aya limekuja bila ya alif na lam, halikuja bal huwa al-Qur'anu. Sijafahamika? Kwa sababu al-Qur'an ni maarifa ambalo ukilisema moja kwa moja inajulikana ni hichi kitabu hichi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisema al-Qur'an maana yake ni hichi, huu msahafu huu Qur'an ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, moja kwa moja linajulikana maarifa lilghalaba. Lakini ukisema Qur'an lazima uweke tamyiz cha kumbe Qur'an unakusudia Qur'an hii au unakusudia Qur'an magazeti yaliyopita, au unakusudia makala ya zamani, au unakusudia vitu tulivyohifadhi ukavisoma. Neno Qur'an likija bila ya alif na lam. Sasa hapa limekuja bila ya alif na lam. Wafasiri wanasema kuja kwake bila ya alif na lam ndo kumezidi kuipa upana na maana ya tafsiri ya hii neno Qur'an, imechanuka maana yake. Ikiwa hao almukadhibin ni katika makafiri ambao aslan wao hawaamini, hawana nguzo hata moja ya iman, kwa sababu katika nguzo ya iman ni kuamini vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini aslan wao sio waumini. Kwa maana hiyo wao watachukulia haya ni maandiko. Si imefahamika? Kwa wao haya yatakuwa ni maandiko ya kawaida tu wanavyohesabu wao. Kwetu sisi itakuwa ni hii Qur'an ambayo tunaamini kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ingesemwa bal huwa al-Qur'an kwa alif na lam, maana yake wale isingeingia akilini kwao, kwa sababu aslan wao hawaamini, hawana nguzo ya imani ya kuamini vitabu vya Allah. Wao wanachoamini ni haya maandiko, na iwe hivyo maandiko.
Bal huwa Qur'anun. Kwa hiyo kuja bila alif na lam maana yake sote tunaingia katika ile duara. Sisi tunaoamini tunaambiwa Qur'an ni hii, na hao wasioamini basi wasiifahamu Qur'an kwa maana hiyo, waifahamu kwa maana ya maandiko hayo kwa mujibu wa akili zao, kwa mujibu wa imani zao. Bal huwa Qur'anun, bali hayo ni maandiko ambayo sisi tutatafsiri kwamba ni Qur'an, wao watatafsiri hivyo hivyo ni maandiko. Imefahamika? Lakini hayakuachwa hivyo hivyo, yakapewa na sifa majidun. Hayo maandiko majidun, sio tupu tupu tu, bali ni matukufu ambayo yana izza na sharaf na ukamilifu ambao hauna mfano wake wala hauna ushindani utakaoshindana nao. Kama wanayo maandiko yao wayalete yote, alafu yashindanishe na maandiko haya ya Qur'an al-Karim, basi maandiko haya ya Qur'an al-Karim yatakuwa juu kuliko maandiko yao, kwa sababu maandiko yao yatakuwa na sifa ya ubinadamu ndani yake, ni maneno ya watu, na watu wana sifa mbili. Maandiko ya binadamu yana sifa mbili. Kwanza, la yattasi, hawezi kudiriki yote wakayaandika, adamul idraki alkull, hawezi kudiriki mambo yote akayaandika. Halafu yana sifa ya annisyan, kusahau. Anaweza akasema jambo akasahau kulikamilisha. Anazungumza hivi alafu akatoka kabisa kwenye maudhui akaingia katika maudhui nyingine, akasahau wapi alikuwepo. Ni katika sifa za wanadamu kimaumbile. Kwa maana hiyo, hii ni Qur'an, ni maandiko, lakini hayakuachwa peke yake wazi, yakapewa na sifa Al-Majid. Al-Majid sifa yake ala wazn fa'il, ni sifa mubalagha, ni katika siyagh al-mubalagha. Mubalagha maana yake ni kuzidi hadi, kuzidi vipimo. Al-Majid kama huku alivyojisifu Allah subhanahu wa ta'ala, dhul arshi al-majid. Tukasema Allah subhanahu wa ta'ala majidun fi dhatihi, majidun fi sifatihi, majidun fi af'alihi. Amekamilika, hana mfano, hana mshindani, amezidi ukubwa wake katika dhati yake, matendo yake na sifa zake. Hivyo hivyo Al-Quran majidun fi alfadhihi wa fi maanihi. Kule majid Allah fi dhatihi wa af'alihi wa sifatihi, dhati yake, matendo yake na sifa zake. Hii Qur'anun majid, majidun fi alfadhihi wa majidun fi almaani, fi maanihi. Majid katika matamshi yake, majid katika maana zake. Kisema majid maana yake alkamalu fi kulli nawahi, ni ukamilifu wa katika pande zote, kila nyanja. Muntaha alkamal, mwisho wa ukamilifu, yani hakuna ukamilifu zaidi ya huo. Kwa hiyo inaposema hapa Al-Quran majidun, kwa maana ya kwamba ina ukamilifu, majidun fi alfadhihi, katika matamshi yake, maneno yake, lafdh, wa majidun fi maanihi, hivyo hivyo imekamilika na imetimia katika maana zake. Sawa? Kwa maana ya kwamba haya maandiko mnayoona nyie, maandiko sio maandiko ya mshairi, kwa sababu mshairi ni mwanadamu, anaweza akasema jambo asilikamilishe, na anaweza akasema jambo likawa si kweli. Ash-shu'ara'u yattabi'uhum al-ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun illa alladhina amanu. Imekuja exception baadaye lakini inabaki vile vile, anaweza akasema wasioyafanya washairi. Kwa hiyo hii ni maandiko, lakini sio shair. Hivyo hivyo sio kahin, sio maneno ya kuhani ambaye anasema jambo halijulikani maana. Al-Quran majidun fi alfadhihi, matamshi yake yote yana maana na tarkibu zake, mpangilio wake wote una maana. Majidun fil maani. Hivyo hivyo sio uchawi.
Kwa sababu uchawi sio hakika, lakini haya ni hakika. Na haya Al-Quran majidun fi alfadhihi wa fi maanihi, katika maneno yake, matamshi yake na katika maana zake. Mmoja anatoa dalili wafasiri katika ukamilifu wa maneno yake na maana zake. Huwezi kutoa neno lolote hata herufi katika Quran ukaitoa sehemu moja ukapeleka sehemu nyingine, utabadilisha maana yote na haiwezekani. Ukisema hapa useme hii huwa naiondoa, niseme au kwenye qul huwa Allahu ahad niseme qul Allahu ahad, huwa niondoe. Kuiondoa tu neno huwa, ushabadilisha maana, sio maana iliyokusudiwa. Kwa hiyo neno huwa limeleta maana kamilifu ya linalokusudiwa. Kwa hiyo kuondoshwa huwa ni mustahil, haiwezekani. Majidun fi alfadhihi. Hivyo hivyo majidun fi maanihi, maana zake imekamilika, wanayosema yote ni ya haki. La yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi. Qur'ani haingiwi na batil, sio kokote, sio mbele yake wala sio nyuma yake. Kwa maana kwamba hakuna mtu anaweza akabiruza juu chini akaingiza jingine akalitoa jingine, la, katika maana zake. Kwa kutoa mfano wa kuthibitisha kwamba Al-Quran majid fi maanihi, Suratu Al-Lahab, tabbat yada abi lahabin wa tab, imeteremka sura aliyakuwa Abu Lahab bado yupo katika uhai, yuhai, akasomewa hii sura tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, mpaka mwisho wa sura. Hii ni habari kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ina maana zake, maneno yake yametimia. Tabbat, kila kitu, fi jidiha hablum min masad, mpaka mwisho wa sura imekamilika hivyo, na habari imefika kwa wote wamesikia, mpaka Abu Lahab mwenyewe. Lakini Abu Lahab hakuweza kuikadhibisha, akasema ya akhi bwana, huyu Muhammad huyu muongo, si mimi hapa bwana, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, nishaslimu. Kwa bwana huyu msimsikilize, anasema tabbat yada kwa sababu mimi sijaingia katika Uislamu, la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Bas athibitishe tu kwamba hii batil, lakini haikuwa, kwa sababu Al-Quran majidun kamilun fi awsafihi, kamilun fi alfadhihi, kamilun fi maanihi, la nuqsana lah, haina mapungufu wala haina uongo ndani yake. Yanayosemwa yote ni ya haki, yote yanayosemwa katika Qur'ani ni ya haki. Kwa hiyo wanapewa habari hawa, bal huwa Qur'anun majid, lakini hiyo pekee isiyokuwa hiyo, hana sifa hizo, ni maandiko kamilifu yaliyotukuka katika maana zake na maneno yake. Hakuna uongo humo, hakuna udanganyifu humo, hakuna mapungufu humo, hakuna kasoro ya aina yoyote katika kitabu hicho. Kama mnataka mtaamini, kama hamtaki mtaacha, hamwamini. Lakini vitabu vyote hivyo ambavyo vitawekwa baadaye lazima vitakuwa vina kasoro ndani yake. Chochote atakachoweka aliyekuwa mwanadamu akaweka miongozo, sheria na kitu gani, itapita muda utaambiwa tufanye marekebisho. Hii kidogo sijui imembana huyu, hii imembana yule, hapa kuna uhuru mpana, hapa uhuru sijui uwekwe hivi, kwa sababu ni maandiko ya mwanadamu ambaye ana zile sifa mbili kwamba hawezi kudiriki yote, kwa sababu fanya marekebisho, kwa sababu kuna mingine yameachwa hajaingizwa, kayasahau, kakosea. Kwa hiyo afanywe marekebisho kwa sababu ni maandiko ya mwanadamu. Lakini Al-Quran bal huwa Qur'anun majid, ni maandiko yaliyokamilifu, yamekamilika katika alfadh, maneno yake yote yaliyotumiwa, huwezi kutoa neno ukalipeleka sehemu nyingine, yamekamilika katika maana zake. La yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi, hawezi. Na hata wakusanyike watu na majini watengeneze kitu kama Qur'an, hawatoweza kufanya hivyo, ambacho kitu hicho kitakuwa na sifa kama za Qur'an kamil, hakitaki marekebisho, hakina mapungufu, hakuna.
Qul law ijtama'at al-insu wal jinnu ala an yati bimithli hadha al-Quran la yatuna bimithlihi. Lau sema lau wajikusanye wanadamu na majini waje na mfano wa hii Qur'an, mfano tu, sio hii, mfano tu kwamba imekamilika, haina makosa, haina mapungufu, hakijasahauliwa kitu, nyanja zote zimetajwa humo kwa tafasil na bayanati zote na maelezo yote. La yatuna bimithli, hawawezi kuja na mfano huo. Na ndio maana hata huko mwanzo wale albulagha walfusaha, wenye ufasaha zaidi katika lugha ya Kiarabu na wenye balagha zao wameshindwa kuleta aya ambayo kama Qur'an al-Karim. Sasa hii ni habari kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bal huwa Qur'anun majid. Lakini wacha wakadhibisha, lakini kukadhibisha kwao sio jambo zuri, kukadhibisha kwao sio hakika. Wajue al-Qur'an huwa Qur'anun majid. Hayo ambayo haya tunasoma, yaliyo tulioelezewa, visa, ahkam, sijui maelekezo yote ni maandiko yaliyokamilika nyanja zote, katika maneno na katika maana. Fi lawhin mahfudh, fi lawhin mahfudh, aya ya mwisho kabisa ya Suratu Al-barouj. Al-lawh al-mahfudh, wafasiri na baadhi ya ulama wametaja mambo mengi ya khilaf ambayo yanachanganya akili mingine, lakini wengi wao wanakubaliana upande mmoja kwamba al-lawh al-mahfudh ni kitu ambacho ndani yake kimeandikwa kuna makadiri yote, qada wa qadar na elimu ya Allah yote kuhusu huu ulimwengu kabla haujaumbwa mpaka utamalizika. Iko vipi lawhul mahfudh? Hapa watu wametawakafu. Wengine wamesema kwa sababu al-lawh ni ubao, lawhun ni ubao, ile hapa ile lawh, ukilichukua ile ukaliandikia ubao, ile blackboard, lawh, sehemu ambayo ubao unaandikwa. Sasa wapo waliosema kwamba lawhul mahfudh ni kiumbe kikubwa kimeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ndani humo kumeandikwa mambo ya wanadamu wote, viumbe vyote, qadar zao, riziki zao, qadha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mambo yote. Yani ta'ala Allahu an dhalik ni sawa sawa na tuseme CD, ni mfano tu, CD ambayo ndani kuna picha kamili ya ile shughuli yote iliyofanyika, mfano harusi au muhadhara au nini, ikawa ile CD ndio imehifadhi matukio yote ya ile shughuli. Kwa hiyo lawhul mahfudh kuna khilafu nyingi zimetajwa, haina haja kuingia kwenye khilafu hizo. Ni sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaandika mambo yote au ilmu yake ipo hapo, sawa ikiwa imeandikwa au elimu yake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyojua yeye. Ta'ala Allahu an dhalik, hatuingii katika tafasil za kuweka kwamba anajua vipi, kaandika vipi, nani kaandika. Muhimu ni elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inayofungamana na qadha na qadar na mambo yote ya kuendesha huu ulimwengu. Yani ni sawa sawa na kwamba tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala alishajua elimu yake kwamba mimi nitatengeneza huu ulimwengu, nitaumba hichi na hichi na hichi na hichi, itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi mpaka utafikia ulimwengu mwisho, mpaka watalipwa, wataingia watakaoingia motoni, wataingia watakaoingia peponi. Yote hayo yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo moja ya hivyo vitu ambavyo vimeandikwa au vimo katika Lawhil Mahfudh ni hii Al-Quran Al-Karim. Yani sawa sana kwamba kitu kina vitu vingi, moja ya vitu vilivyokuwepo ni hii Al-Quran Al-Karim, kwamba tayari ilikuwepo na Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kwamba nitaishusha katika zama fulani, anajua kwamba watu wataipokea, wengine wataikataa, wengine wataifanyia kazi, wengine hawaifanyii kazi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Fi lawhin mahfudh, katika Elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo imehifadhiwa. Hiyo lauh mahfudhin kwa kasra imehifadhiwa, kwamba hayo mambo hayajui mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mahfudhun min nuqsan, imehifadhiwa na mapungufu. Wa mahfudhun min tashwihi shayatin, imehifadhiwa na kule mashetani na majini kuichafua, imehifadhiwa na kufikiwa. Katika Suratul Waqi'a Allah subhanahu wa ta'ala akasema bal huwa Qur'anun karim fi kitabin maknun, katika kitabu kilichofichwa, la yamassuhu illa almutahharun tanzilun min rabbil alamin. Kwa hiyo haya yaliyoelezewa katika hii Qur'an al-Karim, tayari Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa na elimu nayo kabla ya hata kuumbwa huu ulimwengu mpaka ukaumbwa. Kwa hiyo details zote zinazofungamana na ulimwengu na walimwengu na viumbe vyote, majini, watu, wanyama, mimea, wadudu, wote tafasili hizo anazo Allah subhanahu wa ta'ala, wala hazibadiliki wala hazibadilishwi wala haziingiliwi na yoyote, kwa sababu mahfudh, yamehifadhiwa. Kwa hiyo haya maandiko yaliyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambayo sisi tunaita Al-Quran Al-Karim ni maandiko yaliyokamilika kabisa, kamil, hayataki marekebisho. Yani sije watu wakasema basi likae jopo la maulama na mashekhe na waliohifadhi Qurani kidogo, hizi aya zinazosema kuhusu mambo ya mirathi hizi tuziangalie, tuangalie na jamii na inakwenda vipi na mizani iwe vipi, kwa sababu lidhakari mithlu hadhi lunthayaini, hii kidogo kama kutakuwa kuna dhulma kwa wanawake, kwa nini wanaume warithi mara mbili? Halihitaji jambo hilo. Innahu laqaulun fasl, katika Suratu Tariq, ni kauli iliyokuwa haitaki mjadala. Faslun fi ahkamihi fi alfadhihi fi ta'birihi, faslun, haitaki tena panga pangua. Kwa sababu Qur'anun Majid imekamilika, ina sharaf na utukufu ambao hamna kitabu chingine chochote ima alichokiweka mwanadamu, hata vitabu alivyovishusha Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu kikubwa ni Al-Qur'an Al-Karim. Kwa hiyo yote hayo wanaoandika wanadamu, katiba, sheria, miongozo, sijui maandiko, sijui mkataba, sijui nini, haya yote ndani yake ukiangalia yana mapungufu, na ndio maana anahitaji marekebisho. Lakini kitabu cha Qur'an Al-Karim haitotokezea tuseme kwamba tunataka marekebisho kwa sababu katika nyanja fulani hivi kwenye kuoa tuzidishe, bora tuwe sita isiwe wanne. Hahitaji. Sheikh Khalifa tayari shambua mwisho wa nne, mwisho wa nne. Qur'anun Majid. Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini iwe hivi? Lazima hapo kuna elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na hikma zake. Watu waingie, watadabbar, wasome, waone, wagundue, lakini hakuna tena marekebisho. Haya mambo yapo fi lauhin mahfudh, katika elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo haifikiwi na mapungufu wala tashwihi ya aina yoyote. Vyote hivyo tunavyokuelezeni, hukumu zote hizo tunazokuleteni, mipango yote hayo tunayoyaleta katika Qur'an, amri zote hizo tulizozileta, makatazo yote tuliyoyaleta, hayo ni vitu ambavyo vimekamilika, havina mapungufu ndani yake wala havitaki kufanyiwa marekebisho, na yote yameletwa kwa maslahi yetu sisi wanadamu. Lakini wanadamu ambao wamechagua kukufuru, wao wanaishi katika kukadhibisha. Kukadhibisha huku wakae wakijua, bal huwa Qur'anun Majid, lakini hiyo ni Qur'an au huo ni hayo ni maandiko pekee ambayo yametimia, hayana mapungufu ndani yake, na haya yamechukuliwa min lauhin mahfudh, fi lauhin mahfudh, yapo yamehifadhiwa katika elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ametoa ahadi kwamba atayahifadhi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio tulioteremsha huu utajo, ukumbusho, na sisi hiyo Qur'an ukumbusho huo ndio wenye kuhifadhi.
Nani mwingine ataweza kufikia katika kuiharibu ikiwa mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamua kuihifadhi? Hamna nguvu nyingine, kwa sababu yeye mwenyewe ni Dhul Arsh Al-Majid, yeye ndo mwenye nguvu na ukamilifu katika haya mambo. Kwa hiyo sura imehitimishwa hivyo kwamba yote tulioelezewa, kisa visa hivyo vya ashabul ukhdud, ahadi tulizopewa waumini na onyo na waidi walizopewa makafiri, na sifa zote za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizozitaja, na hiyo habari kwamba alladhina kafaru fi takdhib ni habari nyingine, lakini tukae tukijua kwamba haya mambo ni ya kweli, hayana kasoro, wala hatuna andiko jingine lolote ambalo tunaweza tukakimbilia huko tukapata mahitaji yetu, yasipokuwa maandiko ya Qur'an al-Karim, ambayo kitabu hichi kina mambo yote yanayomhusu mwanadamu, ima full details au kidogo, ambayo baadaye tunarudi katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelezewa details zake. Chini ya hapo, kinyume na kitabu hicho, hakuna kitabu chingine chochote, maandiko mengine yoyote ambayo atayaweka mwanadamu au kiumbe ikawa maandiko hayo yamekamilika. Lazima kutakuwa kuna mapungufu, kutakuwa na dhulma, kutakuwa na uongo, kutakuwa na mapungufu yoyote, lakini kitabu cha Qur'an hakina. Ahadi zake zote ni za kweli, na waid zake, onyo zake zote ni za kweli, na amri zake zote zinataka zitekelezwe, zina maslahi kwa viumbe, na makatazo yake yote yanatakiwa yawachwe kwa sababu yana maslahi kwa kiumbe. Tayari ushaambiwa la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Nani tena mwingine alete kinyume chake kwamba anafanya fahisha, hamna madhara yoyote atakayomkuta? Haiwezekani. Fahishatan wa saa sabila ni uhakika wa wazi, hakuna shaka ndani yake, na mingine na amri zote watakazozifanya wanadamu. Kwa hiyo Suratul Buruj imemalizikia hivyo. Kwanza kimeanza kiapo, tukatajiwa habari ya kuangamia kwa wale ashabul ukhdud ambao kibri chao ndicho kilichowapelekea katika maangamizo, kwa sababu waliwaangamiza waumini bila ya kosa lolote, isipokuwa tu kwa sababu waliamini na wakathibiti katika imani yao. Kuamini kwao na kuthibiti katika imani zao kukawahofisha hawa ashabul ukhdud kwamba ufalme wao na utukufu wao utaondoka, kwa sababu watakuwa hawatii, watamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa makundi mawili yale, kwamba hawa waliofanya hivi, alladhina fatanu almu'minina walmu'minat, wakiwemo ashabul ukhdud, hawa watakuwa na adhabu kali ikiwa hawatatubu. Wakitubu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafungulia mlango wa toba, warudi. Na wale walioamini, basi kuna malipo mazuri yanawasubiri, pepo inayopita chini yake mito. Ni ahadi hizo. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka mambo haya, lilladhina kafaru na alladhina amanu? Kwa sababu inna batsha rabbika la shadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafurul wadud dhul arshil majid fa'alun lima yurid. Anafanya anavyotaka yeye, anawapenda waja wake, ni mwingi wa kusamehe makosa makubwa makubwa, lakini nguvu zake hazina mshindani, hazina mfano. Yote hayo. Na ukitaka kuthibitisha hayo, tuangalie mifano hadithul junud, Firauna wa Thamud, utayaona yote hayo. Lakini juu ya yote hayo watu wanaishi katika kukadhibisha, ima kukadhibisha kwa nyoyo zao, hawaamini ndani ya nyoyo zao, au wanakadhibisha kwa vitendo vyao, au wanakadhibisha kwa maneno yao. Lakini mwisho kabisa anafungia bal huwa Qur'anun majid, lakini hayo yote tuliyoeleza ni maandiko tena yaliyokamilika katika nyanja zote, maneno yake, maana zake, hayana kasoro, hayana aina yoyote ya mapungufu, kwa sababu yamehifadhiwa kutoka katika elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ni mjuzi wa mambo yote, ya dhahir na ya batin, tunayaona na tusiyoyaona. Kwa yeye mwenyewe akishakwambia hili fanya, basi ulifanya. Akikwambia hili wacha, manake uache, kwa sababu yeye anayajua yote, ndio aliyokuumba, anajua maslahi yako, anajua udhaifu wako, anajua nguvu zako ziko wapi. Ndio maana akakuwekea huu mwongozo. Ni neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunajalia neema hii kwa tunaishukuru kwa kuikadhibisha, kama alivyotuambia katika Suratu Al-Waqi'a, Fala uqsimu bimawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamun adhim innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun tanzilun min rabbil alamin afabihadha alhadithi antum mudhinun wataj'aluna rizqakum annakum tukadhibun. Basi kwa maneno yote haya nyinyi mnayachezea, mnafanya maskhara, mudhinun. Watajaluna rizqakum annakum tukadhibun, na mkajalia shukrani zenu kukadhibisha. Yani baada ya kushukuru kwamba haya maneno mmeletewa na mnaongozwa pita huku. Sasa na mtu ambaye unamuongoza njia, we mchukue ukamshika mkono ukamfahamisha, alafu yeye akutukane mfano au akuvunjie heshima, takuwaje hapo? We mwanadamu tuchukulie. Sasa vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia mnajalia kwamba shukrani zenu kwa kunishukuru mie kwa kukadhibisha, kwamba hivi sivyo, mnakadhibisha kwa moyo, mnakadhibisha kwa maneno, mnakadhibisha kwa vitendo. Huo ni mukhtasar au hiyo ndio tafsiri ya Suratu Al-Buruj katika maudhui zote hizo tangu mwanzo mpaka mwisho. Naam, Sheikh. Swala zuri. Anasema Maalim, Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba katuwekea sheria na miongozo hii ya Qur'ani, amri zake na makatazo yake. Lakini sisi sasa hivi tunaishi katika ulimwengu ambao sheria ya wanadamu ndio iliyotawala. Kuna katiba na sheria, kuna miongozo na vipi. Na hichi kitabu cha Allah kimewekwa pembeni, amba amri zake na makatazo yake hayafuatwi. Sasa hivi kuna sheria nyingine ambazo wameziweka wanadamu. Sasa vipi sisi tutafanya vipi? Sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haiwezi kukiukwa, yani haina mbadala. Tukasema labda sasa hivi bwana tusende kwa Qur'an, twende hivi kwa katiba, twende na miongozo ya NGOs nini, hii Qur'an tuiweke pembeni. Qur'an haina mbadala, sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haina mbadala. Yani mtu akiambiwa la taqrabu zina akasema lakini sheria ya nchi inaruhusu kujiuza, mfano sheria ya nchi inaruhusu kulewa, sheria ya nchi inaruhusu, kuna vitu viwili tofauti. La, ikiwa kuna kutezwa nguvu kwenye kufuata hiyo sheria, hilo ni jambo jingine. Yani kuna sheria za wanadamu zimewekwa, na mfano nasema nchi yetu inaruhusu wanawake kwenda uchi, sheria imewekwa, wanadamu wamesema hivyo. Inaruhusu pombe, inaruhusu zina, inaruhusu riba, inaruhusu kamari. Haya yote katika sheria ya Uislamu hayaruhusiki, sawa? Lakini sheria hizi zimebaki ni sheria ya nchi tu, kwamba anayetaka kufanya na afanye, asiyetaka kufanya asifanye. Hapo mwanadamu hatakuwa na udhuru kwamba nchi lakini inasema kwamba kuzini halali. Sheria ya Allah haina mbadala, labda iwepo kutezwa nguvu kwamba hapa utazini kwa nguvu, au utakunywa ulevi utakunywa kwa nguvu. Hii hukumu yake nyingine, kama hii darsa zilizopita tulisema hiyo kwamba umetezwa nguvu katika jambo kama walivyotezwa wale ashabul ukhdud, hiyo itakuwa hukumu yake nyingine. Lakini sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haina mbadala. Itabaki tena wenyewe kuamua kwamba serikali imeamua kama tuweke sheria hizi, hizi ni sheria za kiwanadamu na zina mapungufu ndani yake bila shaka yoyote. Lakini kufuata au kutokufuata ni khiari yako mwenyewe mwanadamu. Utakula riba au huli ni wewe mwenyewe mwanadamu. Lakini benki tunatoa riba. Sasa usio kasema lakini benki wanatoa riba, nitafanya nini? Itabidi ndo nichukue. Lakini huku sheria inasema hamna kula riba, na sheria ya Allah haina mbadala. Ukifanya itakuwa ni khiari yako, kama vile ilivyokuwa khiari yako kuamini au kukataa. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Nafikiri imefahamika. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت الرب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.